Uturuki imesema kwamba itajitolea kwa sheria za kimataifa na haina madai yoyote kwa maeneo ya Syria, lakini haitavumilia kuongezeka kwa vitendo vya kigaidi nchini humo. Hii ni kwa mujibu wa rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan ambaye amesema. Anasema zaidi kwamba Uturuki imekuwa ikizingatia kwa dhati sheria za kimataifa tangu mwanzo wa mzozo wa Syria. Tumekuwa upande wa uhuru, mazungumzo na haki na amani nchini Syria. Licha ya mtazamo wa chuki kwa upande wa serikali ya Syria, tumekuwa tukitetea kanuni ya uadilifu wa eneo la Syria na umoja. Hatuna madai ya eneo kwa Syria huko, tunaofuatilia kwa karibu, alisema baada ya mkutano wa serikali. Wito wa Uturuki wa utawala wa rais wa Syria Bashar al-Assad kutafuta njia za kusuluhisha mzozo wa Syria kwa njia ya mazungumzo ulikataliwa kwa kiburi na utawala wa zamani ambao ulionyesha kutoithamini Uturuki kwa kunyoosha mkono, alibainisha Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki. Alisema zaidi, Uturuki haipendezwi na maeneo na haitaki kukiuka uhuru wa nchi za kigeni. Lengo pekee la operesheni zetu za kuvuka mipaka ni kulinda nchi yetu na watu dhidi ya mashambulizi ya kigaidi. Wala chama cha wafanyakazi wa Kikurdistan kilichopigwa marufuku nchini Uturuki, wala Islamic State iliyoharamishwa nchini Urusi pamoja na Marekani kama shirika la kigaidi, sio washirika wa mazungumzo kwa nchi yetu. Badala yake wao ni wapinzani wetu kama majirani na ndugu, kuunga mkono juhudi za watu wa Syria katika kufufua nchi yao, Erdogan alisema na kusisitiza. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Uturuki, nchi yake haitaacha juhudi zozote kufikia amani, utulivu na usalama wa kudumu katika nchi ya Syria. Hata hivyo, wakati huu anasema kwamba ni wakati wa kufanya makubaliano baina ya utawala uliopo pamoja na nchi ambazo zinapakana na taifa hilo la Syria. Baadhi ya mataifa ambayo yanapakana na Syria ni pamoja na Uturuki, lakini pia ni pamoja na nchi ya Iran na baadhi ya maeneo katika nchi ya Israel. Hata hivyo, wakati huu baadhi ya maeneo ambayo kwa upande wa Uturuki imesema haina mpango wa kuteka eneo lolote yameanza kutekwa na Israel. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Golan Heights, moja kati ya maeneo ya vilimani ambayo wakati huu kwa mujibu wa Bwana Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, anadai kwamba serikali yake haiwezi ikawaondoa wakazi wa Israel wanaoishi katika maeneo hayo. Lakini ikumbukwe maeneo hayo Israel iliyateka kwa mabavu tangu miaka 1984 na ni katika vita ambavyo vilifahamika kama vita vya siku sita, lakini pia ilianza katika historia ya vita vya Yom Kippur. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo maneno ya rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Kwanza ikumbukwe kwamba Erdogan ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa tofauti kidogo na Rais Bashar al-Assad kutokana na kwamba Assad wakati ule alikuwa akishirikiana na kundi la kigaidi ambalo limepigwa marufuku nchini Uturuki la PKK, ambalo pia ni kundi la kigaidi na pinzani kwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Basi nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii, utapata habari kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.